Nini nimeibeba sensa mkoa mzima? Ninaamini kwamba mipango na mikakati ya maendeleo inapaswa kufanywa kipindi hiki baada ya sensa. Na mimi kama natamani maendeleo ya wanawake wa mkoa wa Tanga, basi siwezi kujiweka pembeni kwenye swala la sensa. Lazima niwakumbushe wenzangu mlioniamini kwamba ili tuyafikie maendeleo tunayoyatamani, basi lazima tuanze na jambo hili la sensa. Ndiyo dhamira kubwa iliyonifanya nizunguke mkoa mzima. Lakini baada ya kuzunguka kote huku nikasema hapana, maendeleo na Mkinga yanahitajika. Ni lazima nikawakumbushe na mama zangu wa Mkinga, tutoke kwa wingi tuweze kuhesabiwa. Lakini tusitoke sisi tu, watoke na watoto wetu na familia zetu kwa ujumla. Maendeleo sio ya jinsia moja, maendeleo ni ya taifa letu. Wanaume na wanawake, watoto na vijana, wazee na watu wenye ulemavu ni sehemu ya sensa. Kwa hiyo tunapaswa wote kwa kushiriki kwa pamoja kwenye jambo hili, na hakuna siri. Maswali yote ambayo yataulizwa kwenye sensa ni maswali yenye lengo ya kuweza kupata takwimu sahihi za maendeleo ya taifa letu. Lakini kikubwa kabisa kilichoniwiwa nikazunguka mkoa mzima pia ni kumpa heshima yake Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Maana ya kwamba mama yetu huyu, hii ndio sensa yake ya kwanza. Tunasema maendeleo aliyoyafanya mpaka sasa, na yeye alikuwa ni sehemu kwa sababu alikuwa makamu wa rais, lakini kwa mipango na mikakati tunasema Mama Samia sasa ndo anakwenda kupanga mikakati yake ya maendeleo. Kwa hiyo sisi wanawake ndo tunapaswa kumpa shavu mama huyu, kumpa joto mama huyu, kumsapoti mama huyu aweze kupanga mipango ya maendeleo yake vizuri. Ndio sababu ya kutoka mguu mosi mguu pili na kuhakikisha nazunguka mkoa mzima kuifanya kazi hii kwa mapenzi makubwa ya mama huyu. Lakini kikubwa ambacho kimenifanya pia namuona mama huyu na dhamira yake kwa wanawake. Mama huyu anatamani maendeleo na ukuaji wa uchumi kwa wanawake. Kwa hiyo tukiyasoma mawazo ya Mheshimiwa Rais, ina maana na sisi wabunge ambao ni wa wanawake tunabidi kuyatafsiri mawazo yake kwa kumuunga mkono, kupata takwimu sahihi za wanawake waliopo na hali zao za kiuchumi na yote yanayohitajika kwenye sensa, ili mama yetu huyu apange mipango ya maendeleo kwa wanawake vizuri.